Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Kama si wewe Bwana, KANISA NA LISEME SASA. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, KANISA NA LISEME SASA. Utukuzwe Mungu ambaye kwa mkono wako wenye nguvu umetembea nasi mwezi wote uliopita wa pili, na kwa neema yako imekupendeza tena kutupa mwezi huu wa tatu ili tukaweze kukutumikia. Na sisi tuko tayari kwenda kukutumikia. Tuko tayari kwenda kutafuta uso wako. Tuko tayari kwenda kutembea katika neema yako. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba ukapate kusimama pamoja nasi tena. Ninakushukuru sana Mungu wangu mwaminifu. Yatosha siku kwa maovu yake, Bwana Yesu unasema yatosha mwezi wa pili kwa maovu yake. Tunapoenda kutembea katika mwezi wa tatu, ninakushukuru Baba yangu kwa ajili ya siku 31 za mwezi wa tatu. Tunajiweka wakfu, mimi pamoja na mtoto wako huyu Bwana, tunajiweka wakfu kwenda kukutumikia wewe, kwenda kulitumikia kusudi lako, kwenda kukutumikia Mungu mkuu. Baba, ninaomba tangulia mbele yetu siku 31, sisi na watoto wetu na familia zetu tunajiweka wakfu Bwana kwenda kukutumikia wewe. Ni matamanio ya mioyo yetu Baba ya kwamba twende tukauone uso wako katika mwezi huu wa tatu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba ukatutangulie. Mungu wangu, ninaomba ukatuongoze. Baba yangu, ninaomba ukafanikishe njia zetu tunapoenda kukutumikia katika mwezi huu wa tatu. Baba, ninaomba fanikisha njia zetu, e Bwana. Ufanikishe Mungu wa mbinguni kila mahali tunapoenda kuingia na kutoka. Baba yangu, ninaomba ukapate kututangulia na kutuongoza katika mapenzi yako. Baba, ninakushukuru. Asante Baba kwa ajili ya mwezi wa tatu, siku 31 kwa ajili ya mwezi wa tatu. Baba, ninaomba ukakumbuke neno lako uliloahidi mwenyewe katika kile kitabu cha Kutoka sura 23 mstari ule wa 25. Baba, umeahidi ya kwamba tutakutumikia Bwana Mungu wetu, nawe utakibarikia chakula chetu na maji yetu, na wewe utatuondolea ugonjwa katikati yetu. Ninaomba Baba ukumbuke neno hili la kinabii. Ninaomba Baba, tunapoenda kukutumikia katika mwezi wa tatu, kama tulivyoweka agano la kukutumikia wewe Baba, ninaomba ukabarikie chakula chetu, ukabarikie maji yetu, ukatuondolee ugonjwa katikati yetu. Ondoa mikosi, ondoa mabalaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kama ulivyonipa mamlaka katika jina la Yesu, ninaondoa ugonjwa katikati ya baba na mama huyu ambao wako tayari kwenda kukutumikia katika mwezi wa tatu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninabariki kila kazi ya mikono yao. Ninabariki Mungu kuingia na kutoka kwao katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa tatu ukawe ni mwezi wa kubarikiwa. Mwezi wa tatu ukawe ni mwezi wa neema. Mwezi wa tatu ukawe ni mwezi wa kipekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Baba, nguvu yako Mungu ikawe juu ya watoto wako hawa. Baba yangu, usiwapungukie wala kuacha. Neema yako Mungu ikatembee pamoja nao. Lakini pia Baba, kumbuka neno lako. Umeahidi Mungu wetu na Baba yetu katika Isaya 43 mstari wa 2, umetuahidi tupitapo katika maji mengi utakuwa pamoja nasi, na katika mito haitatugharikisha. Tuendapo katika moto hatutateketea, wala mwali wa moto hautatuunguza. Mungu wangu, ninakushukuru. Mwezi huu wa tatu, siku hizi 31, ninajua tutapita kwenye mapito mengi, tutapita kwenye mambo magumu, tutapita kwenye milima na mabonde, lakini Baba, tunaipokea ahadi hii ya kwamba utakuwa pamoja nasi, ya kwamba mito haitatugharikisha, ya kwamba moto hautatuteketeza, wala mwali wa moto hautatuunguza, kwa sababu Mungu uko pamoja nasi. Hii ndiyo ahadi yako Mungu wetu na Baba yetu, ya kwamba uko pamoja nasi Jehova.
Uko pamoja nasi Bwana. Nenda pamoja nasi katika mwezi huu wa tatu, siku zote hizi 31. Kwa hakika hatujui mambo ambayo tutakutana nayo, lakini Mungu ujuae mambo yote, Mungu uonaye mambo yote, Mungu unayejua hata siri za mioyo ya wanadamu, unajua tutakayoyapitia katika mwezi wa tatu, unajua furaha tutakazozipitia, unajua huzuni tutakazozipitia, unajua kuanguka na kusimama kwetu kwa mwezi wa tatu, unajua mambo yote, maana wewe ni Mungu unayejua mambo yote. Ninaomba Baba, kwa kuwa unajua mambo yote, mkono wako Baba ninaomba utangulie mbele yetu. Mkono wako ninaomba Kristo utangulie mbele yetu. Mkono wako Baba ninaomba utangulie mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magumu yoyote yaliyojipanga katika mwezi wa tatu, tuko tayari kukabiliana pamoja nayo, kwa sababu Mungu uko pamoja nasi. Wewe utatusaidia, wewe utatuwezesha. Mkono wako wenye nguvu Baba utakuwa pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu ninakushukuru Baba, tunazileta siku 31 za mwezi wa tatu. Tunajua yakini kwamba hofu na mashaka yatakuwepo katika mwezi wa tatu, lakini kumbuka neno lako Baba katika Mtunga Zaburi ya 23, Bwana wewe ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi utatulaza, kando ya maji ya utulivu utatuongoza. Utahuisha nafsi zetu, hata kama zitapita kwenye hofu na mashaka. Bwana utahuisha nafsi zetu, utatufanya upya, utatutia nguvu upya na kutuongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lako. Bwana, ninaomba ukatusaidia hofu na mashaka mwezi wa tatu. Ninaomba Mungu ukatusaidia. Tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti katika mwezi wa tatu, hatutaogopa hayo mabaya yaliyokusudia juu yetu, kwa maana wewe uko pamoja nasi, na gongo lako na fimbo yako hakika Bwana zitatufariji. Basi nenda pamoja nasi Bwana, uvuli wako Mungu tufunike, tufiche chini ya uvuli wa mbawa zako, tufiche Mungu wa neema, tufiche Mungu mtakatifu, tufiche Mungu mkuu, tufiche Bwana wa rehema, tufiche Mungu wetu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakushukuru. Mwezi wa tatu tunajua Baba tutakutana na mambo mengi, lakini tunaomba neema. Iko milima ambayo hatukuweza kuipanda katika mwezi wa pili. Neno lako linasema katika Zaburi ya 61 mstari wa kwanza na wa pili, E Mungu usikie kilio changu, uyasikie maombi yangu. Toka mwisho wa nchi nitakulilia, nikizimia moyo. Uniongoze juu ya mwamba nisioweza kuupanda. Iko miamba ambayo Bwana tulishindwa kuipanda katika mwezi wa pili. Iko miamba katika siku 28 za mwezi wa pili hatukuweza kuipanda. Tunaomba Baba yetu na Mungu wetu, kwa ajili ya mwezi wa tatu, tupe neema, tuwezeshe kuipanda milima ambayo hatukuweza kuipanda katika mwezi wa pili. Tuwezeshe kuipanda milima ambayo hatukuweza kuipanda mwezi wa pili. Tuwezeshe Mungu kushinda dhambi ambazo hatukuweza kuzishinda mwezi wa pili. Tuwezeshe Mungu kustahimili kwenye mazingira tofauti tofauti katika mwezi wa tatu, mazingira ambayo yamkini mwezi wa nne, amini mwezi wa pili hatukuweza kuishinda Bwana. Tunaomba Roho Mtakatifu katuwezeshe. Tunaomba Roho wa Kristo katuwezeshe. Tunaomba Mungu wetu katuwezeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba ukatusaidie. Mwezi wa tatu tunaomba neema ya kutujalia neema ya mahitaji yetu. Tujalie neema ya kupata chakula. Tujalie neema ya kupata Mungu maji. Tujalie neema ya kupata Bwana mvua. Kuna maeneo ambayo Baba mvua zimekuwa ni kidogo, wakati mwingine mvua hazijanyesha na mazao yako katika wakati mgumu. Tunaomba Roho Mtakatifu utuwezeshe Bwana, utupe mvua, utunyeshe mvua. Mbingu na zikafunguke Bwana na kutunyeshea mvua. Mbingu na zikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Mbingu zikafunguke Kristo. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba mkono wako ukawe juu yetu. Baba, tunakutukuza. Lakini katika siku 31 za mwezi wa tatu, Baba, tunaliombea kanisa. Tunaliombea kanisa lako, watumishi wako, mitume, manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti. Baba, tunawainua mikononi mwako. Tunaomba mkono wako wa neema ukahusike na watumishi wako. Wako watumishi wako wanatumika kwenye mazingira magumu sana, ambao Baba wamekuwa wakihitaji neema yako. Nami ninasimama madhabahuni pako, ninawaombea watoto wako, ninawaombea Mungu wangu na Baba yangu. Ninaomba uwakumbuke, wakumbuke Mungu wa mbinguni, wakumbuke watumishi wako hawa wanaotumika kwenye mazingira yenye changamoto. Ninawaombea neema kustahimili, ninawaombea neema kustahimili, kwani umesema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Na mimi ninawaombea watoto wako, wape neema kustahimili, wape neema kuvumilia katika jina la Yesu Kristo. Wawezeshe Bwana, kutana na mahitaji yao, wape mahitaji yao, wape nguvu, wasaidie Mungu wa neema katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wenye nguvu ambao unatoa mema siku zote, ninaomba Baba ukafanye hivyo kwa ajili ya watoto wako hawa na watumishi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tusaidie kama kanisa kuendelea kuihubiri injili yako. Tusaidie kama kanisa kuendelea kuifanya kazi yako juu ya mazingira ambayo Bwana umetupa tuweze kufanya kazi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu wangu ukahusike na maisha yetu kama kanisa, maana umeahidi Bwana Yesu ya kwamba utalijenga kanisa lako wala malango ya kuzimu hayataweza kulishinda. Na mimi ninaomba neema ya kuweza kustahimili pamoja na kanisa lako Baba katika mwezi wa tatu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatusaidie. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatuwezeshe. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatushike mkono tukaweze kustahimili tena katika mwezi wa tatu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Baba, katika siku hizi 31 za mwezi wa tatu tunainua mazingira ambayo Mungu umetupa kuishi kwenye nchi zetu. Baba, tunaleta mikononi mwako. Ninaomba Mungu wa neema yote ukatembee pamoja nasi. Nchi yetu ya Tanzania tunaidhabihu mikononi mwako Baba. Tunamleta rais wetu mikononi mwako. Ninawaleta makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wote wanaomsaidia kazi. Tunawaleta mikononi mwako Baba. Tunaomba rehema kwa ajili yao, maana ni wanadamu pia. Tunaomba rehema kwa ajili yao, warehemu kwa uovu, makosa na dhambi. Na tunaombea hekima, tunaombea neema, tunaombea ulinzi wa kimbingu, tunaombea nguvu ya kuweza kustahimili, maana tunajua ni kazi nzito wanaoifanya ya kuongoza watu. Tunaombea neema Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunaiombea nchi yetu amani, tunaiombea nchi yetu mshikamano, tunaiombea nchi yetu ustawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tusaidie kama taifa kuendelea kukaa kwa amani na mshikamano, na furaha yako Mungu ikaendelee kuwa juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninakusihi Bwana ukatuwezeshe. Roho Mtakatifu ukatushike mkono. Roho Mtakatifu ukatutie nguvu. Roho Mtakatifu ukatushike mkono Bwana wangu na Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza nitumie nafasi hii kumtukuza Mungu wa mbinguni ambaye ametujalia neema ya kuwa hai. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametujalia nafasi nyingine ya kwenda kumtumikia. Na utakumbuka wale ambao tumekuwa tukiambatana pamoja nao katika huduma hii kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, wanakumbuka mwaka jana mwishoni tulikuwa na maombi maalumu ya kufunga siku 40 kwa ajili ya kumlingana Bwana kwa ajili ya kumaliza mwaka uliopita na kuanza mwaka huu. Wanakumbuka tuliweka agano la kumtumikia Mungu. Tuliweka agano la kumtumikia Mungu katika mwaka huu, na tumekuwa tukimwona Mungu. Wewe ambaye inawezekana kwa namna moja au nyingine haukuweza kufunga agano, kila mwezi katika mwaka huu tumekuwa tukilihuisha agano hili. Kwa hiyo leo tena tutaenda kuhuisha agano hili. Tutaenda kuhuisha tena agano hili kwa wewe ambaye hukuwepo au hukuweza kufanya agano la kumtumikia Mungu. Nimekuwa nikiona hii ni namna nzuri sana ya kumtafuta Mungu, na unakumbuka tumekuwa tukijifunza kwa habari ya somo la kumtafuta Mungu, na tumekuwa tukiweka bidii, na nilisema kwamba wiki hii yote tutakuwa na maombi maalum tukimtafuta Mungu, tukiwa na maombi maalum ya kumaliza mwezi wa pili na kuanza mwezi wa tatu. Na mimi nimekuwa nikimwona Mungu akifanya mambo. Nimekuwa nikimwona Roho Mtakatifu akifanya mambo kupitia katika maombi haya. Na nisingependa nikuache. Mimi natamani niendelee kusonga mbele pamoja na wewe. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo tutalifanya pia leo ni kuweka agano la kumtumikia Mungu. Kwa wale ambao hawakuweka, tutaenda kuweka agano. Kwa wale ambao waliweka, tunaenda kuhuisha. Yani tunapoenda kufanya tena agano, tunalihuisha. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona namna ambavyo Mungu aliweka agano na Ibrahimu. Aliweka agano na Ibrahimu. Na kwa namna ya kipekee sana, mara kadhaa Mungu aliweza kulihuisha agano. Aliweza kulihuisha agano. Na unaweza ukaona namna ambavyo Kwa mara nyingi tu Mungu aliweza kulihuisha ili agano kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, kutoka uzao mmoja kwenda uzao mwingine. Mathalani, Mungu aliweka agano na Nuhu, aliweka agano na akamwambia kabisa, nitakuingiza kwenye safina wewe na watoto wako na mke wako na wake za watoto wako, nitawaweka kwenye safina sababu umekuwa mtii. Kwa hiyo kahesabiwa haki. Lakini si hivyo tu, Mungu akasema nitaweka agano na wewe. Na alipoweka agano na Nuhu, ukisoma kwenye sura ya 9 kitabu cha Mwanzo, utaona Mungu akilithibitisha agano. Maana yake ni nini? Maana yake alikuwa ameweka agano na Nuhu, na akawa analithibitisha kila majira na nyakati. Na unaweza ukaona agano hilo alikuja akalifanya na Ibrahimu kwenye sura ya 15 kitabu cha Mwanzo. Unaona anafanya akaliendeleza lile agano akafanya na Ibrahim. Lakini kama haitoshi, alivyotembea na Ibrahim mara kadhaa aliendelea kujidhihirisha kwake, anamwambia ninalithibitisha agano lako. Anaendelea kulihuisha lile agano, akaendelea kulihuisha, akaendelea kulihuisha na likaendelea kufanyika hai, si tu kwa Ibrahimu, lilitoka kwa Ibrahimu likaja kwa Isaka, likaja kwa Yakobo, likaja kwa uzao wote wa Ibrahimu, na hata sisi tukajikuta tunaingia kwenye agano hilo kupitia mwana kondoo Yesu Kristo. Mungu amekuwa na tabia ya namna hiyo. Sisi pia tutaenda kuhuisha agano hili leo, tutaenda kulihuisha, tutaenda kumwambia Mungu tunaweka tena agano, tunalihuisha agano la kukutumikia wewe tena katika mwaka huu, hasa katika mwezi huu wa tatu tunaenda kuweka agano kwa ajili ya kwenda kukutumikia wewe Mungu. Inawezekana pia hii miezi miwili hatukumtumikia Mungu vizuri. Inawezekana kwenye miezi hii miwili tulizembea kwa namna moja au nyingine, basi tutaenda kuhuisha hili agano la kumtumikia Mungu. Kwa hiyo niombe utayari wako tukaendelee kutembea katika agano la kumtumikia Mungu kwa namna yote ambayo wewe mwenyewe unajua namna ambavyo inawezekana kwa namna moja au nyingine ulirudi nyuma. Ni shauku ya moyo wangu kwamba twende tukamlingane Bwana kaweze kutuhuisha kwa upya kabisa. Siku ya jana nilitoa utangulizi, nikazungumza kwa habari ya kumtafuta Mungu, lakini nikasema kuna nguzo 7 ambazo ninataka tuziangalie, ni za muhimu sana katika jinsi ya kumtafuta Mungu. Nguzo 7 muhimu jinsi ya kumtafuta Mungu. Kuna watu ukiwaambia habari ya kumtafuta Mungu hawaelewi, lakini jana tulijifunza na kuona kwamba tunapozungumza kwa habari ya kumtafuta Mungu ni kitendo cha mtu kutaka kuona uwepo wa Mungu kwenye jambo hilo. Na nikasema kwamba tunapozungumza kwa habari ya sisi kuokoka, ibada, kumtumikia Mungu au kumwabudu Mungu au maisha ya kumtumikia Mungu, maisha ya kumtumikia Mungu ni mchakato wote wa sisi kumtafuta Mungu kila siku kwenye maisha yetu. Tunapozungumza kwamba tunaenda kuweka agano la kumtumikia Mungu au tunaenda kuhuisha agano la kumtumikia Mungu, maana yake ni nini? Maana yake tumedhamiria kwamba katika mwaka huu wote tumedhamiria kuona uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, kwenye kila eneo la maisha yetu. Tunataka tuone uso wa Mungu au tunataka tuone uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu ya mwaka huu mzima wa 2023. Hii ndiyo maana halisi ya kumtumikia Mungu au kumtafuta Mungu. Tunataka tumuone Mungu katika maisha yetu katika mwaka huu wa 2023. Kwa hiyo kwetu Kristo ibada ni maisha yetu yote ya kumtafuta Mungu. Maisha yetu ya kumtafuta Mungu. Kuwa Mkristo ni hatua moja muhimu katika kuendelea kutafuta uso wa Mungu kila siku ya maisha yako. Maisha yetu yote toka tunapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi ni kumtafuta Mungu tu ili tuone uwepo wake kwenye maisha yetu. Uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu huja kwa Roho Mtakatifu. Tunapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Roho Mtakatifu huingia ndani yetu na uwepo wake unaanza kudhihirika. Ndio maana hili ni jambo la muhimu sana ndugu, katika kumtumikia Mungu kwako, hakikisha kila siku unauona uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Usipouona uwepo wa Mungu, maisha yanakuwa ni magumu sana. Anyway, sifahamu uzoefu wa watu wengine, lakini kwangu ninapoona uwepo wa Mungu haupo, maisha yangu yanakuwa ni magumu sana.
Ndio maana hata kwenye makusanyiko yetu, kwenye ibada zetu nyumbani, kanisani, kanisa la mahali pamoja, lazima tujifunze kuwa na uzoefu wa kuona uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Tunapotafuta uso wa Mungu, Mungu huwa anamwaga Roho wake juu yetu katika maisha yetu. Na bahati nzuri sana, Mungu amemwaga Roho wake pasipo kipimo. Nilikuwa namwambia mtu mmoja juzi, na nafikiri narudia ushuhuda huu, alikuwa ananiambia kwamba baba, niko kwenye maombi ya kufunga ya muda mrefu, ninataka nimuone Mungu, nataka niuone uso wa Mungu, nataka niuone uso wa Mungu. Nikamwambia huna haja ya kuniibia, kwa sababu Mungu amemwaga Roho wake kwa wingi, kwa wingi mno. Kiufupi kanisa hatujafanya vya kutosha kupokea uwepo wa Mungu, kugrabu uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, kugrabu udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yetu. Hiki ndicho tunachokitafuta kwa Mungu katika maisha yetu kila siku na katika jamii zetu. Uwepo wa Mungu uwe dhahiri katika maisha. Tunataka uwepo wa Mungu kuwa juu ya maisha yetu kama ilivyo mbinguni na hapa duniani iwe hivyo hivyo katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ninataka tuyaangalie. Kuna mambo ambayo nataka tuyaangalie kama sehemu ya nguzo muhimu jinsi ya kutafuta uso wa Mungu. Kwa leo nitazungumza mambo mawili. Jambo la kwanza ni namna ya sisi kujinyenyekesha na kutubu dhambi zetu. Mambo ya Nyakati ya Pili 7:14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso, nitasikia kutoka mbinguni nami nitawasamehe dhambi yao na kuwaponya nchi yao. Moja ya namna ambavyo tunaweza tukaonyesha jinsi ambavyo tunamtafuta Mungu ni namna ambavyo sisi tunaweza kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu na kwa toba. Ni rahisi sana kumwona mtu ukafikiri huyu ni mnyenyekevu. Ni rahisi sana kumwona mtumishi wa Mungu ukafikiri ni mnyenyekevu. Lakini ili uweze kujua mtu ni mnyenyekevu, hebu kwanza mpe vitu viwili, mpe fedha, mpe madaraka. Ukimpa vitu hivyo viwili, ndio utaweza kujua huyu ni mtu ni mnyenyekevu au sio mnyenyekevu. Ndio utajua, ninakueleza. Lakini hatua ya kwanza ambayo ninataka uielewe, namna ambavyo unaweza ukautafuta uso wa Mungu kwenye maisha yako ya kila siku, ni namna ambavyo unaweza ukawa mnyenyekevu na mtu ambaye unaenda mbele za Mungu kwa toba. Mtu yeyote anayemjua Mungu anaelewa yeye ni mwenye, yani mtu yeyote ambaye anamwendea Mungu lazima ajijue yeye mwenyewe kwamba yeye ni mwenye dhambi. Siku zote mtu anayemjua Mungu anajijua kwamba yeye ni mwenye dhambi. Kwa hiyo hii ni hatua muhimu sana ya kuichukua kwenye maisha yetu ambayo unaweza ukaibeba kumtafuta Mungu kwa kunyenyekea na kutubu. Lakini na nia pili ambayo tunaweza tukajifunza ni namna ya kufunga na kuomba. Hii ni nguzo muhimu sana. Hii ni nguzo muhimu sana ya jinsi ya kumtafuta Mungu. Hakuna namna tunaweza tukasema tunamtafuta Mungu halafu tuache kuomba. Haiwezekani. Haiwezekani ndugu. Haiwezekani hata kidogo. Tunapomtafuta Mungu, moja ya kitu ambacho Mungu huwa anakihuisha ndani ya mtu au ndani ya kundi ni kufunga na kuomba. Tafuta kundi lolote ambalo Mungu anataka kuliinua lijifunze kumtafuta Mungu, huwa anaachilia kwanza shauku, kiu na njaa ya kufunga na kuomba. Huwa anaachilia uamsho wa watu kuomba katika maeneo yoyote yale. Tafuta katika historia ya Mungu, mahali popote Mungu alipotaka kuanzisha uamsho, alipotaka kuanzisha matengenezo, alipotaka kuanzisha nguvu ya watu kumtumikia Mungu, aliachilia neema ya kufunga na kuomba. Unaona watu wanakuwa na shauku, watu wanakuwa na kiu, watu wanakuwa na njaa ya kukutanika kwenye maombi. Kama umekuwa ukisikia kitu hicho ndani yako, hebu umtukuze Mungu kwamba kumbe Mungu ameachilia uamsho ndani yako ya kutafuta uso wake. Mshukuru Mungu sana. Ni hatari sana mtu akipungukiwa na nguvu ya kuomba. Ni hatari sana mtu akipungukiwa na shauku ya kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu na kwa toba. Ni hatari sana, ni hatari mno, ni hatari mno. Oh, ninakwambia ni hatari mno kwa mtu wa namna hii. Sasa nikutie moyo mpendwa mwana Mungu, leo siku ya kwanza ya mwezi wa tatu ambayo ninataka twende tukahuisha agano la kumtumikia Mungu. Lakini pia ningependa kwenda kuomba kwa ajili ya watu ambao walianguka na kurudi nyuma kwenye wokovu. Ningependa kuanza na watu hao, halafu twende tukahuishe agano letu la kumtumikia Mungu. Wewe ambaye unataka kutubu, umeanguka kwenye dhambi, unataka kumpokea Yesu tena awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hebu sema, Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo ninaungama uovu wangu na makosa yangu na dhambi zangu katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba unisamehe. Mungu wangu, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala katika jina la Yesu. Amen. Oh, Mungu akubariki mpendwa wangu. Kwanza hongera kwa kuokoka, na tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe. Mfate kiongozi, mwambie mimi nimeokoka, nimedhamiria kutembea na Yesu tena katika maisha yangu katika mwezi wa tatu. Mwambie akupokee, mwambie akupokee, na Mungu aliye hai atakupa kibali. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu. Na kutukuza Mungu kwa sababu mbinguni kuna furaha kubwa kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja tu anapotubu. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya mjole wako huyu. Baba yangu, ninaomba ukapate kumsaidia kuendelea kusimama imara katika mwezi wa tatu kukutumikia wewe. Lakini pia Baba, ninaleta kundi la watoto wako hawa ambao wanatamani kuweka agano la kukutumikia wewe. Mpendwa mwana Mungu, wewe ambao unataka kuweka agano la kumtumikia Mungu katika mwaka huu na kumtumikia Mungu katika mwezi huu, ninataka uambatane pamoja nami. Ninataka uambatane pamoja nami katika maombi haya ambayo nitakuongoza uweze kufanya agano la kumtumikia Mungu. Kuna watu wamekuwa wakinipa shuhuda namna ambavyo wamekuwa wakifurahia agano la kumtumikia Mungu ambalo waliweka mwaka huu. Wamekuwa wakimfurahia Mungu sana. Na mimi ninataka nikatumia nafasi hii kuongoza katika maombi maalumu ya kuweka agano la kumtumikia Mungu. Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Ninakushukuru kwa neema ya uhai wako ulionipa. Ninakuja mbele zako kuweka agano la kukutumikia wewe. Ninahuisha agano nililoweka nawe, lakini pia ninaweka agano mbele zako e Bwana kwenda kukutumikia wewe katika mwezi wa tatu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana, uso wako utangulie mbele yangu, uso wako uende pamoja nami, uso wako usiniache Bwana katika mwezi wa tatu na sehemu ya mwaka iliyobaki, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zako Baba ninaomba ziwe juu yangu, ukanitumie katika mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nenda pamoja nasi Bwana, nenda pamoja nami Mungu, usinipungukie katika jina la Yesu. Amen. Hebu subiri nimshukuru Mungu sasa kwa ajili yako. Baba, ninakutukuza. Uhimidiwe Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema. Uhimidiwe Mungu ambaye unatupenda kwa upendo wa upeo. Ndio maana ilikupendeza hata ukamtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali asamehe uovu, makosa na dhambi, na aweze kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Nakushukuru sana Baba yangu na Mungu wangu. Pokea sifa, heshima na utukufu Baba. Ninaomba sasa tembea nasi katika mwezi huu wa tatu, siku hizi 31, tembea nasi Bwana, tuongoze, tufanikishe katika yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakie baraka za Mungu. Unapoenda kumtumikia Mungu katika mwezi wa tatu, unapoenda kumtumikia Mungu katika maisha yako, unapoenda kumtumikia Mungu tena, hebu Mungu asikupungukie. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida shigino. Kama utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha, yamkini unahitaji ushauri au tuende tukaombe kwa ajili yako, jambo lolote, namba zangu ni 0758443873, 0758443873.